Kwa abiria 7 pamoja na kusababisha uharibifu wa gari lenyewe. Chanzo cha ajali ni dereva aliendesha gari hili kwa mwendo kasi na alishindwa kusimama baada ya kulikuta basi jingine la kampuni ya Abudi likiwa limesimama mbele yake upande wa kushoto ambapo alikuwa uelekeo mmoja, na kulikuwa na basi jingine la kampuni la Alice ambalo lilikuwa limepaki upande wa kulia likiwa limeharibika. Kwa hiyo dereva huyu alishindwa kusimama baada ya kukuta magari haya mawili yakiwa yamesimama, moja kushoto lingine kulia. Na dereva aliyekuwa akiendesha gari hili alitoroka baada ya kusababisha hii ajali. Waliopata majeraha ni wa kwanza ni agent wa basi anayeitwa Thabit Abdul, yeye amevunjika mguu wa kulia. Mwingine ni Swaumu Kisunda, yeye ni kondakta wa basi hili, yeye amepata maumivu mgongoni na mguu wa kushoto. Mwingine ni Mohamed Nyerere, yeye ameumia mguu wa kushoto, lakini majeruhi mwingine ni Betha Minami, ameumia mguu wa kushoto na mkono wa kushoto. Majeruhi mwingine ni Mohamed Ahmed, yeye ameumia mkono wa kushoto, na Ilihami Yahaya amepata jeraha kwenye paja la kulia. Mwingine ni Haila Hassani, amepata michubuko sehemu ya mdomo. Nitoe wito tu kwa madereva waendelee kufuata sheria za usalama barabarani na waache kabisa kuendesha vyombo vya moto kwa mwendo kasi. Nasema hivyo kwa sababu watakapojiepusha na kuendesha mwendo kasi itasaidia kuepusha ajali ambazo hizi zimekuwa zikitokea mara kwa mara. Gari hili lilikuwa limebeba jumla ya abiria 59, lakini nimeongea na abiria most of them ni wanachuo, kwamba vyuo vimefunguliwa, kwa hiyo wanaelekea vyuo mbalimbali vilivyoko Mbeya.
Naitwa Justice Alois, mmoja kati ya wasafiri kwa kwenye ile gari iliyopata ajali. Anatoka Mbeya naelekea, anatoka Mwanza naelekea Mbeya. Kabla ya ajali tuanza kusikia kama dereva ameshika breki hivi kama inatoa sauti. Tuliponyanyuka kuangalia mbele tukakuta gari basi la Budi limesimama kwa mbele. Na inavyoonekana dereva alikosa namna, ikabidi ampishe kwa kukwepa, maana angeendelea kusogea angemgonga kwa nyuma. Kwa hiyo ameona option ya pekee ni kuingia pembeni, ambao kwa bahati mbaya amejikuta anapindua gari. Ndio ila
Labda pengine nyinyi kama abiria sasa, baada ya hapo nini kimeendelea?
Baada hapo kila mtu alipata taharuki, wengine walikuwa walibanwa na mikanda tukawa tunawasaidia, wengine tulibahatika kutoka salama. Tukawasaidia wenzetu, wengine waliruka, wengine wamepoteza vitu vyao hawajavipata mpaka sasa hivi. Ila tunashukuru traffic imefika mapema, waliopoteza vitu tumesaidiwa, tumevipata.
Labda mna ushauri gani kuhusiana na ajali ambazo zimekuwa zikiendelea?
Ushauri wangu kwa madereva, yani before tulipokuwa nyuma, hawa watu wa Premier walikuwa wanapishana afu wanapigana honi, wanaangaliana. Kwa inavyoonekana kama kuna mawili, kama sio kutembea kwa spidi, basi kunaonekana kila mtu anataka amwahi mwenzake tu. Sasa ndo maana imetokea Abudi kasimama. Huyu Premier alikuwa na spidi, ndio maana ameshindwa kuvuta breki kusimama, ikabidi aingie pembeni hivi, jambo ambalo limeshindikana. Gari imeanguka hivi. Kuna majeruhi kadhaa wametokea, ila tunashukuru traffic washawapeleka hospitali.
Wewe ni mwanachuo?
Mimi ni mwanafunzi form 6 nikaenda kumalizia, nasoma Iyunga.
Unasema?